Wapigie makofi ya shangwe. Vijana wa Yesu hao wanamchezea Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Basi angalia pembeni, inawezekana ameshaingia tayari amekaa. Piga kelele kwa Yesu. Amen. Jamani, hivyo vigelegele haujaviacha nyumbani, umekuja navyo mahali hapa. Usiache kupiga vigelegele. Hey, hey. Asiyepiga kigelegele basi amekiacha nyumbani. Lakini kama umekuja nacho, hebu tujaribu tena tusikie waliovileta hapa kanisani. Amen. Amina. Wakati huo Bugera mnasogea mbele. Wakati huo Bugera mnasogea mbele. Mnaweza mkakaa. Mnaweza mkakaa watumishi wa Bwana. Bugera karibu. Bugera, Bugera. Nao hawajafika. Karibu Full Deliverance. Karibu Full Deliverance. Watu waliochelewa ni kama tunaenda kuharibu ratiba kidogo, na baadaye muda ukibana mnaweza msipate nafasi. Full Deliverance karibu.
Wale wanaokuja na vigelegele, hebu piga vigelegele kwa Yesu. Bwana anafanya njia ya kukuzidishia kwenye maisha yako. Yeye anaangalia hitaji la moyo wako, anakubariki. Amen. Wakati huo Amen.
Nyumbani basi tusimame. Hebu simama. Wewe kama huna kigelegele basi hiyo mikono yako uitumie kupiga makofi. Tutashindana wale wa vigelegele na wale wa makofi. Jamani, akina mama jeshi kubwa, mnakubali kushindwa? Mnakubali kushindwa? Hebu nisikie sauti za akina baba na akina kaka. Mpo? Wanaume mpo? Akina kaka mpo? Basi tunaenda kupiga shangwe na vigelegele kwa sauti. Unajua Mungu anahitaji kelele za watakatifu. 1, 2, 3, piga kelele kwa Yesu. Watu wa vyombo mnatuangusha bwana. Hivi ni watu wa vyombo ni watu wa kukaa kimya kiasi hicho? Haya, na nyie zamu yenu basi. Agape. Kumbe sio vizuri hivyo. 1, 2, 3, tusikie vyombo basi jamani, hata kidogo. Amina, amina. Ni wakati, amina, inatosha, tumewasikia. Amina. Basi tukae, wakati huu ni wakati.
Pamoja na washirika tutambue uwepo wao. Amina. Kwanza tutambue uwepo wa washirika wa mahali hapa kanisa la Calvary Maluku. Niombe tusimame washirika wa mahali hapa, chapa makofi kwa ajili yao. Amen. Pia tutambue uwepo wa washirika wa kanisa la Calvary Bugera, CPC Bugera, chapa makofi kwa ajili yao. Tutambue uwepo wa washirika kutoka kanisa la CPC Kabya, kama wapo simama. Amen. Nitambue uwepo wa washirika wa CPC Kigusha, simama mpunge mkono. Mungu awabariki. Nitambue uwepo wa washirika kanisa la CPC Lwazi, simama mpunge mkono. Pia nitambue uwepo wa washirika wa kanisa la CPC Kasha namba 2, simama mpunge mkono. Mungu awabariki sana. Amina. Hao ndio washirika wa makanisa yetu ambao. Amina. Mungu awabariki sana. Haleluya. Niombe sasa wachungaji.
Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Ninawapenda sana katika jina la Yesu. Ninayo furaha kufika mahali hapa tena kwa mara nyingine, lakini pia kwa ufupi, kwa majina yangu naitwa Octavian Niwandila Christian, ni mchungaji wa kanisa la CPC pale Kamachumu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio wengi mimi mnanijua hata nisipojitambulisha. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Ibale, barabara kutokea Izimbia. Kwa majina naitwa Mchungaji Clemence Jonathan, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibuni sana Ibale, Izimbia, wanawapenda sana na Mungu awabariki.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Happiness, ninatokea kanisa la Bugera CPC, na Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Hallelujah tena. Sema kochiwe. Naitwa Mchungaji Peter Mnoa, napatikana jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Nina mke mmoja na watoto wa kiume wanne, wa kike wawili. Hallelujah!
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Consolata, niko pale kanisa la Calvary Kashoyo Mlambisi Kanyangule, na Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka ndio maana na sauti imechoka, mtanisamehe bure. Haleluya. Naitwa Pastor E.D. Manugu, Edison Deusi Manugu.
Niko Mwanza, jiji la Ilemela. Mwenzangu yuko Nyamagana, mimi niko Ilemela. Haleluya. Kwa hiyo nimefika leo asubuhi, gari iliharibika njiani, nimelala pale stendi, wamenifuata asubuhi. Kwa hiyo unaweza kuona nimekaa kwenye kiti nasinzia, unisamehe. Lakini Bwana atanisaidia. Haleluya. Karibu Mwanza, nina mke na nina watoto. Haleluya. Karibu Mwanza, ukija Mwanza tutafute mimi na Pastor Peter, tutakukaribisha. Usije kutangatanga kwenye makanisa ya mjini. Haleluya. Uwe makini, sio kila kanisa ni kanisa. Fika, mtafute Pastor Peter, yuko Nyamagana. Mtafute Pastor Edison Deus Manugu, niko Ilemela. Tutakutunza na tutakulinda sana. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jovent John Kambisha, nipo Bunazi Misei. Karibuni sana, Mungu awabariki sana. Nimeoa, nina watoto wawili. Mbarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina mnanijua, mimi ni mwenyeji wa mahali hapa, nimezaliwa mahali hapa. Kwa jina naitwa Lydia Dennis, ni mchungaji wa kanisa la Butakya CPC. Mbarikiwe sana.
Mungu akubariki sana. Huyo ni mke wa mchungaji Clemence toka kanisa la CPC Ibale. Amina. Haleluya. Lakini vile vile baba mchungaji Epi yupo? Mungu akubariki sana. Amina. Basi baba, sogea huko, nafasi yako iko kule. Karibu huko. Bwana Yesu asifiwe. Basi hawa ndio wachungaji wa kanisa la CPC. Ongeza makofi kwa ajili yao. Asante. Mungu awabariki sana sana. Nirudishe kwa kiongozi wa ibada.
Dunia, dunia, dunia ya waya waya. Dunia, dunia, dunia ya yumba yumba. Dunia, dunia, dunia ya waya waya. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, uwe na dunia, dunia, dunia ya yumba yumba. Dunia, dunia, dunia ya waya waya. Dunia, dunia, dunia ya yumba yumba. Dunia, dunia, dunia ya waya waya. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, uwe na uzima. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, uwe na amani. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, uwe na uzima. Kimbilia kwa Yesu, ndugu, uwe na amani.
Nikionaga wenzangu mfano kama mchungaji Epi, ningemwomba nisaidie kuweka utangulizi wa kwamba haleluya. Lakini sasa Mungu ameita watu kwa namna tofauti. Haleluya. Ona mimi nisaidie mchungaji Epi niwekee hiyo. Haleluya, ubarikiwe sana, ubarikiwe mchungaji Epi. Amefanya vizuri, amenisaidia. Maana sasa kila mtu ningeapia kama nilivyo, lakini sasa kabla maji hayajapoa niunganishie hapo hapo. Haleluya, haleluya. Basi nafasi yangu ni kuweza kutambulisha watumishi. Nikuombe ujiungamanishe na Roho Mtakatifu, sio kukaa katika hali ya kawaida kakupita. Mimi mahali pale kati nimekaa pale, nienda kumtafakari Bwana, nikawa naendelea kumwabudu Mungu ndani ya moyo wangu, nikawa nasikia ibada inaendelea, na kama ningelitulia zaidi, maana yake ningelianza kubujika, ningelianza kunena kwa lugha, kwa sababu nimejiungamanisha na Roho Mtakatifu. Ukipata nafasi ya kuabudu Mungu, shukuru. Wako wanaotafuta nafasi kama hii wanaikosa. Wako ambao hawana mahali pa kuabudia. Wako ambao hawana nafasi, wakiachana asubuhi hawajui kama watakutana jioni. Akimwona mwenzake amechelewa kufika, pengine saa 1 saa 2 za usiku, basi anajua mwenzake ameshakufa. Lakini sisi tuna uhakika wa kukutana tena na wale ambao tumewacha nyumbani. Mshukuru Mungu, mshukuru Bwana Yesu aliyekupa neema hii ya kwenda. Basi wakati huu nianze na wageni wetu ambao naomba utulie kidogo utanisaidia. Asante mtumishi wa Mungu. Niombe niwatambulishe sasa wale ambao tupo kwa ajili yao, wametusababisha tukutane tumwabudu Mungu kwa ajili yao. Ni uongozi wa jimbo. Nianze na hao ndio ambao tumekutanika kwao, na ndio maana kamati kubwa imefika kwa ajili ya jambo hili. Niwatangulize wao, baadaye nitageukia wachungaji. Mpaka mafuta ya Bwana amekuwa akizunguka maeneo mbalimbali akifanya kazi ya Mungu. Mchungaji Devota, karibu basi. Utakapojitambulisha, niombe utawatambulisha na wale ambao umeambatana nao. Karibu.
Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, naona mnapendeza. Karibu sana mahali hapa na Mungu awabariki. Amen. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Devota Festo. Nimeokoka na nampenda Yesu. Ni mama wa mme mmoja, kipenzi changu yuko mahali pale, unaweza ukasimama ukapunga watu mkono. Amen. Lakini pia mama wa watoto wawili pamoja na mjukuu, lakini mmoja yuko hapa, Pastor mtarajiwa, simama wapunge watu mkono. Haleluya. Lakini pia sijaja peke yangu, naye dada yangu kipenzi ambaye mimi ninamfuata, mimi ni kitinda mimba, lakini dada yangu simama mpenzi, punga watu mkono. Amen.
Amen.
Lakini pia nimeambatana na mchungaji rafiki yangu ambaye ametoka kata Karabagaine. Naomba mchungaji Elias simama punga watu mkono. Mungu awabariki. Amen. Naye mdogo wangu dada yangu mpenzi Anisi anaweza kusimama na mjukuu wangu kapunga watu mkono. Mungu abariki. Huyo ndio mjukuu wangu, ndio Debora Nabii. Na Baba mbinguni awabariki. Karibu sana.
Ubarikiwe. Ataingizwa kazini leo muda sio mrefu. Karibu katibu wetu, mtendaji mkuu wa jimbo. Amefanya mambo mengi, hata kuona tumekusanyika hivi leo ni kwa sababu ya nafasi yake alionayo, akiwaunganisha wachungaji, akiwahimiza. Ubarikiwe sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Gosbert Samuel Magezi, niko Kabia namtumikia Mungu. Haleluya. Lakini pia nimeoa, nina mke mmoja na watoto watano, wa kiume watatu, wa kike wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Samueli, Wa pili wa kike anaitwa Glory, wa tatu anaitwa Godiani, wa nne Godson na wa tano anaitwa Debora. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Lakini pia nimeambatana na mke wangu yuko mahali hapa, na kati ya watoto wetu yupo mmoja na amewakilisha Debora. Basi naomba mke wangu simama, sogea sogea wakuone mke wangu. Karibu. Amina. Basi huyu ndio mke wangu ambaye ananitia nguvu katika kumtumikia Mungu, na mtoto wetu wa tano anayewakilisha watoto wetu ambao wapo mahali hapa. Mungu akubariki sana. Lakini pia ninaye baba yangu mdogo ametoka mbali sana, akasema mwanangu, lazima nifike kwa ajili ya jambo hili la kiutumishi. Ametoka mbali. Basi niombe baba mdogo, mahali ulipo, simama wapungie watu mikono. Amina. Mungu akubariki sana. Yuko maeneo ya Kikomero karibu na Butakia kule. Yuko mdogo wangu naona hajafika mahali hapa, amechelewa kidogo, yuko njiani anakuja. Basi pia na yeye atakuwa miongoni mwa wageni wetu. Mungu ambariki sana, ila bado hajafika, yuko njiani anakuja. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nami pia nijitambulishe. Karibu na mamangu mzazi, naomba ufike. Mamangu mzazi kabisa, mama mzazi JJ, karibu mama. Njoo njoo mama, njoo. Ni watu mko muhimu sana. Mamangu mzazi huyu. Sasa wewe kaa hapa mkono wa kulia kwangu, sogea hapa. Amen. Mke wangu fanya haraka. Mama askofu. Watoto wetu fanya haraka. Amen. Mama wasalimie watumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi kwa jina naitwa Alina Kasimba, natokea Kamachumu, niko pale Kamachumu namtumikia Mungu nikiwa mzee wa kanisa, lakini katika wilaya nikiwa mkurugenzi wa jimbo letu la wilaya ya Bukoba, jimboni ni katibu. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata kibali cha kufika mahali hapa kwa ajili ya kijana wangu Jackson, ni mtoto wangu wa pili. Nilipopata taarifa jana, tulikuwa tuna mambo mengi pale kanisani, lakini ikanibidi wangu. Na Mungu awabariki sana.
Mbarikiwe mama. Bwana Yesu mama. Mai mara ilota mai. Nilikuwa sijamuona. Amen. Nilikuwa sijamuona. Ni katibu wa jimbo, umesikia, ni mtumishi wa Mungu huyu mama yangu. Haleluya.